Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze na jambo moja ambalo la msingi sana, kutoa pongezi kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa kutoa maelekezo kwa halmashauri kuhamia zile halmashauri mpya, kuhamia kwa wananchi ili kutoa huduma kwa wananchi kwa ujirani sana, na hatua hizo zimeshaanza kutekelezwa. Nampongeza sana, na mimi halmashauri yangu imeshahama tayari na wanafanya kazi vizuri. Jambo la pili ni wapongeza wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini kwa kujiandikisha kupiga kura. Wananchi wamejiandikisha vizuri kabisa, na uchaguzi ambao wenzangu wanaongelea wa kidemokrasia, nadhani mimi kwenye jimbo langu hakuna tatizo na tunaenda vizuri kabisa. Nawapongeza sana wananchi wa jimbo langu la Mufindi Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni mapendekezo ya mpango na mimi napenda nitoe mapendekezo yangu. Kwanza nimpongeze sana waziri pamoja na naibu waziri na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri sana. Wameandaa mpango mzuri sana. Nimesoma mimi wiki nzima mpango, na bahati nzuri niko kwenye kamati ya bajeti, tulikuwa tunajadili pamoja. Hakuna kitu walichoacha. Kila kitu kimeandikwa vizuri. Na ukisoma vizuri, maana kuna utekelezaji wa miaka mitatu iliyopita na kuna mapendekezo ya mpango kwa miaka inayokuja. Wamefanya vizuri. Lakini mapendekezo yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitoe mapendekezo kwa TARURA. TARURA wanashughulika, wanafanya kazi vizuri. Na ukiangalia tafsiri ya TARURA ni wakala wa barabara vijijini na mijini. Na ukiangalia kazi zao wanavyofanya kwa upande wa mijini, na wenyewe wanajenga hata barabara za lami TARURA. Ukienda vijijini wanajenga barabara zile za kokoto. Lakini ukiangalia bajeti, tukisema tunawapa 30%, fedha ile haitoshi. Sasa hivi nchi nzima barabara zinazoangaliwa ni barabara zile ambazo ziko chini ya TARURA. Wenzetu wa TANROADS walifanya kazi vizuri kutekeleza ile sera kwamba kuunganisha barabara za mikoa na mikoa, kuunganisha barabara wilaya na wilaya. Walifanya kazi nzuri sana na barabara nyingi sana zimejengeka. Na Tanzania nzima sasa hivi ukiangalia barabara za mikoa na wilaya zinapitika vizuri. Lakini tuna tatizo kubwa, barabara za vijijini. Sasa kwenye mpango huu mpya, ningeiomba serikali ijielekeze sana kuiangalia TARURA, kuweza kuiongezea uwezo ili wafanye kazi vizuri sana na tuhakikishe kwamba sasa barabara za vijijini zile zinapitika vizuri. Jambo la pili, nipongeze serikali kwa ujenzi wa hospitali katika wilaya 67. Ni jambo jema sana. Na hizi hospitali zinasaidia sana, zitasaidia sana wananchi. Na zimeenda kasi. Na sasa hivi zile hospitali ambazo walitoa, serikali ilitoa fedha, naweza nikasema kwamba wameshafikia asilimia kuanzia 80 mpaka 90 kwa kujenga. Lakini wakimaliza tu kujenga, naiomba serikali sasa mtazamo, zile hospitali zianze kutumika mara moja haraka sana, ili value for money ionekane. Tukijenga hospitali zikakaa muda mrefu bila kutumika, itakuwa ni kazi bure. Lakini kwa spidi hiyo tuliyojenga iende sambamba sasa na ununuzi wa vifaa vya hospitali, kuandaa watumishi ili waweze kufanya kazi katika hospitali zile. Kuna hospitali nyingi sana tuna tatizo la vifaa vya hospitali. Kwa mfano, hata pale mjini Mafinga tuna tatizo moja la x-ray. Hospitali haina x-ray. Sasa kwenye hospitali mpya hizi maandalizi ya vifaa yawepo ili kuhakikisha tunapomaliza majengo yote na watumishi tukimaliza na vifaa viwepo ili hospitali ianze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine, mikopo kwa wanafunzi elimu ya juu. Serikali mwaka huu imefanya vizuri sana. Kila ukiuliza mwanafunzi anasema nimepata 100%, 80%, 90%. Serikali imefanya vizuri, mikopo imeongezeka sana kwa wanafunzi. Karibu milioni 40, wanafunzi 41,000.
Nimekuwa nasoma hapa wameshapata mikopo kwa hao mwaka wa kwanza. Nataka nitoe pendekezo moja. Kuna wanafunzi ambao wako mwaka wa pili na watatu. Kuna wengi walikosa mikopo na mwaka huu hawajaomba. Sasa wameona wenzao wamepata mikopo ambao wamekuja kwa mwaka huu, na wale mwaka wa pili na watatu wana vigezo vya kupata mikopo. Sasa kufuatana na budget ilikuwa kidogo, hawakupata mikopo. Niombe serikali basi wale wa mwaka wa pili na watatu waruhusiwe sasa, wafungue dirisha ili waruhusiwe waombe na wenyewe wale ambao walikopa ili waweze kukopeshwa tena. Kuna wanafunzi wanapata tabu sana mwaka wa pili na watatu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ambayo ni changamoto hasa na tumejadili sana hata kwenye kamati, kumiliki akaunti za benki. Wananchi hasa kwenye vikundi, imetuletea shida sana kwenye vikundi. Unaweza ukaona kikundi kina akaunti au kijiji kina akaunti. Sasa kwa sababu wanaweka fedha kwa msimu, akiwa na hela ndio anaenda kuweka. Kama hawana hela wanaweza kakata miezi 6 hawajaweka akaunti. Kwa hiyo akaunti yao inaonekana iko dormant. Sasa ikiwa dormant, wakipata fedha wakitaka kwenda kuweka tena kwa mara ya pili, hata vyama vya ushirika ndio tumeliona, wakitaka kuweka mara ya pili wanasema akaunti yako imefungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni tatizo kubwa sana. Naomba Waziri wa Fedha waambie mabenki, mtu akiweka akaunti yake kwa nini ifungwe? Kwa sababu akianza process upya anasema nenda kachukua barua kwa mwenyekiti, nenda sijui kwa mtendaji, anaanza process mpya hiyo, wananchi wanakata tamaa. Na sisi wabunge, kwa mfano hata kwenye mfuko wetu wa bunge wa jimbo, ukitaka kupeleka fedha kijijini kwa ajili ya maandalizi ya kununua vifaa kule kijijini, utasikia akaunti imefungwa. Kwa hiyo wanashindwa kupeleka fedha, na wananchi kule kujiorganize kuanza upya process inachukua muda mrefu, na vijiji vyetu viko mbali sana na benki. Sasa niombe waziri utoe tamko kwamba benki zile kusema akaunti ziko dormant, hilo neno lisiwepo. Mtu anaonyesha ID number tu, akaunti inakuwa active. Akiweka hata 10,000 20,000, akaunti inakuwa active kwa sababu details zote zinakuwepo pale. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala jingine, Benki Kuu walifanya kitu kizuri sana, kupunguza riba kwa mabenki. Na ile ilikuwa kwamba wanapunguza riba kwa mabenki ili mabenki yale yaweze kukopesha wananchi. Tunajua kule kwa wananchi kuna wafanyabiashara wadogo, tuna wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara mtu mmoja mmoja. Sasa impact kwa wananchi bado haijaonekana. Yaani ile juhudi ya serikali kuambia kwamba wapunguze riba kwa mabenki ili ilete impact kwa wananchi, na wenyewe wale mabenki ya biashara yapunguze kwa wananchi, haijafanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi bado wanalalamika, riba ni kubwa sana, kubwa sana. Sasa na hiyo naomba serikali ifuatilie ili kuondoa malalamishi hii hayo. Kuna jambo jingine Mheshimiwa Naibu Spika, nimeona kwenye mpango umekaa vizuri, masuala ya umeme vijijini. Umeme vijijini serikali imefanya kazi vizuri sana. Hata mimi kwenye vijiji vyangu vyote upimaji survey umeshafanyika, ingawa kuna vijiji vingine bado sasa kupeleka nguzo. Kuna sehemu nyingine nguzo zimewekwa zimelala tu chini, wananchi wanalalamika. Naomba twende speed. Tumesema mwaka 2021 vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme, vitongoji vyote vitakuwa vimepata umeme. Sasa ile kasi tuliyokuwa tumeanza nayo mwanzo iendelee. Maana tunaona sasa makandarasi kama wanafifia fifia hivi, wananchi wanashindwa kuelewa vizuri. Tuwahamasishe wafanye kazi vizuri, kwa sababu serikali ina lengo zuri sana. Watu wanasema kwamba kuna vijiji wanapita bila kupingwa kwenye uchaguzi. Kwa nini wasipite bila kupingwa kama unaona umeme uko tayari pale? Na wananchi wanataka ni huduma kwa wananchi. Wanaona mtandao wa maji, watu wako site. Ingawa kuna changamoto ya maji, lakini watu wako site. Sasa mtu atapinga nini? Wanaona majengo ya shule yanamalizika ambayo ilikuwa ambayo hayajaisha. Wanaona vituo vya afya vinajengwa. Sasa hospitali za wilaya zipo. Sasa mtu atalalamika, barabara zinajengwa. Sasa utalalamika kitu gani? Isipokuwa tuishauri serikali kuongeza spidi ya kuhakikisha kwamba mazingira bora kwa wananchi yanakuwepo, kujenga hospitali, kujenga vituo vya afya, kujenga zahanati, barabara, umeme. Tukiimarisha haya, ndio maisha bora hayo tunayotaka sisi kwa jamii.
Tukisema kupunguza umasikini, maanake tunaangalia vitu kwa jamii vile vipo, hospitali zipo, madawa yapo, na hivi vitu vinafanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, maendeleo ni process. Usije ukasema utafika siku moja utasema sasa tumetosheka kila kitu tunacho. Hata ukienda nchi za wenzetu zilizoendelea, barabara wanajenga mpaka leo. Hata ukienda pale Uingereza, London penyewe pale mjini, barabara mpaka leo hii wanajenga. Ukienda hata Marekani, barabara mpaka leo hii wanajenga. Kwa hiyo ni process ya muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu muda wangu umeisha, naunga mkono hoja. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.